Mrefu sana mabadiliko ya kutoka kwenye uendeshaji wa mazoea kwenda kwenye uwekezaji, kwenda kwenye uendeshaji wa kisayansi utakamilika. Changamoto lazima zitupe ari ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaweza. Simba ndio timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati imethubutu kufanya mabadiliko. Mabadiliko si jambo la kitoto. Napenda waandishi wa habari mtambue hili, kwa sababu angalia Afrika Mashariki na Kati kuna nchi zaidi ya 10. Hakuna timu iliyothubutu, klabu iliyothubutu ni Simba Sports Club. Na kwa hili hatutarudi nyuma. Kwa hiyo Azam Media wanafanya kazi nzuri ya kutufanya Simba tujiimarishe, tuendelee kuwa brand. Lakini board members wa Simba Sports Club napenda niwapongeze sana kwa busara na hekima na utulivu. Kuna propaganda nyingi zinatoka upande wa pili na maeneo mengine, lakini bodi ya wakurugenzi chini ya Mohamed Dewji tumekuwa imara, tunajua nini tunachofanya, hatubabaishwi na propaganda. Kazi yetu sisi ni kutatua changamoto zilizoko mbele yetu, na mwisho wa siku mpira kamwe hauwezi kuchezwa kwa maneno. Simba tunataka kuondoka huko. Kama kuna mtu anafikiri maneno yanacheza mpira, amechelewa. Mpira unataka fulusi, mpira unataka mipango. Kwa hiyo niwape hongera sana board members wa Simba Sports Club Company Limited, lakini salamu za pekee ziende kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa, anajitolea kwa mapenzi makubwa. Anayoyafanya Dewji si kazi rahisi. Kila siku natoa mfano, mimi nikimwachia mke wangu Mama Sefu 10,000 nikute mboga nzuri, kwa bahati mbaya kanilisha kisamvu, napiga kelele sana kwa 10,000 tu. Sembuse mtu anatoa anampa mchezaji abaki Simba milioni 700. Si kazi rahisi kama unatoa hela yako. Ninyi wote waandishi wa habari hapa, hakuna mtoto mdogo. Wote mnaweza mkatia mimba na mkapokea mimba. Mna akili zenu. Kutoa hela yako milioni 700 unampa mtu, si ndugu yako, si mtoto wa dada yako, kwa mapenzi tu acheze Simba, sio kazi rahisi. Tumemwambia fanya kile linalowezekana. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka baki Simba, na amebaki. Kelele zimekwisha. Mnasikia kelele tena? Hakuna. Anafanya kazi kubwa, sisi tunaijua na tutaendelea kumthamini. Wale wanaopiga propaganda, acha waendelee kupiga propaganda.